Nimesha subscribe. Wewe je? Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sobibo Stars. Bonyeza kwenye alama nyekundu kwenye kengele. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Subscribe.
Sasa nini mbona unatekenya?
Bwana naye nini umeanza?
Sema nikwambie kitu.
Unaona mbona unanitia mchanga?
Oe, embo. Subiri sasa. Subiri. Usumbue tu. Tayari, au ndio nikuulize.
Sitaki bwana.
Ishatoka.
Niambie.
Nikwambie kitu usichokijua.
Sijategemea yani kama tutaweza kuwa hivi.
Kwa nini?
Basi tu, yaani sasa ni ndege leo na furaha.
Naona hata mimi wanaruka ruka tu kwa. Hata mimi na furaha pia. Napenda macho yako. Na shepu lako la chotara.
Umeanza hivyo?
Manga manga. Asili ya Kizanzibari.
Bwana, hebu usinipambe. Mbona mara kwanza ulikuwa unaanza kukataa kataa?
Unajua sio rahisi kukubalia kama unavyofikiria. Lakini sasa hivi ndo nimeugundua uzuri wako.
Kwa sababu
Nakupenda sana ujue tu.
nakupenda pia.
Nikufundishe kitu. Fumba macho. Unahisi kama una nyota.
Tano.
Na fumbua. Uko nyota.
Nipo na wewe.
Alafu kisha
Basi vingine vinavyoendelea na hisi unavijua.
unapenda
Sana. Yaani najisikia hapo na wewe sikuamini.
Sema naomba uwe makini sana. Sitopenda kama kila mtu akajua mahusiano yangu mimi na wewe. Nitachukia. Sawa?
Kwani?
Hapana, unajua watu wengi hapa kijijini waambea, wanafiki. Mahusiano yetu yanatakiwa yawe asiri, lakini wakati sahihi utafika ambapo kila mmoja ataelewa kuwa Nangamwene anampenda Sima. Sima.
Sawa, haina shida.
Haya, sikia. Tuna dakika 5 za mwisho.
Janini?
Tuna story alafu tunaondoka. Nataka kuna kibarua cha watu fulani nikamalizie.
Umeanza bana. Yaani muda ambao nataka kuongea naye na unataka kuondoka.
Hapana. Sima, natakiwa nitafute hela mpenzi. Tume.
Tume hiyo ya uchaguzi au?
Una michezo ya uchokozi sana.
Kwa nini?
Basi tu.
Hamna bana, nizoee.
Niruhusu niende basi. Alafu baadaye nitakuja nyumbani pale kama kawaida yangu. Kijiwe.
Wewe.
Ukisikia jiwe bati, ujue niko nje.
Ndege kaangushia kitu.
Mama enda kukojoa.
Da. Sawa.
Chuma hapa. Utamchuma leo hapa.
Bana.
Kesho kuna shavu, sawa?
Sawa.
Leo hapa. Usichukie, sawa? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Bana.
Bana mimi naondoka.
Baadaye basi.
Poa, bye.
Na poa.
Angalia usikae sana watoto kule.
Bana. Nikaondoka mimi.
Yaani mpaka jina lako nalisahau. Mama. Hivi mama hujui kama ni mtu mzima?
Hivi wewe mwanaume, huyu mwana inalingana kama na mama yako kabisa.
Yaani ongea wewe kwanza hivi mama unatutia aibu gani hapa kijijini sisi usiku tutaweka wapi wanao?
Eh?
Na wewe umfuata nini hapa?
Sema mimi sio kuhurumiwa kabisa. Labda ungejaribu kunisikiliza.
Yaani siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa.
Sema nipe japo dakika chache tu. Nafikiri nitakachokizungumza hapa utapata picha nzima. Sema mimi sina hatia katika hili. Na kama unakumbuka Kila mara ulipokuwa unaelezea hisia zako kwangu, nilikuwa nakwambia kuna mtu nampenda. Tatu, wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda na unajua hilo. Sima, nilikuwa naeleza sana hisia zangu kwa ndugu yako.
Kwa nini hukuniambia kama unampenda Datu? Kwa nini hukuniambia?
Sima, laiti kama ningekwambia nampenda ni Datu, usingejisikia vizuri.
Ningeacha, yani ni bora ningeacha kuliko unakuja kudhalilisha familia yetu. Sasa hujui kama sisi ni familia ya mama. Kuna umeamua kutembea naye.
Tatu, laiti kama ungezielewa hisia zangu, haya yote yasingetokea. Tatu, ni kweli mimi na maisha magumu, ni kweli na hali ngumu, lakini nilikuwa na upendo wa dhati juu yako. Mara ngapi nimeeleza sana hisia zangu juu yako kisimani. Tatu, laiti kama ungelikuwa wangu, ndugu yako Sima na mama yako pia, leo angefahamu, mama yako angekuwa mkwe wangu. Hata Sima angeniheshimu pia.
Sio kwa damu ya mkwe wako usingeenda kuingia naye ndani. Mkwe gani huyo?
Sima, mahusiano yangu mimi na mama yako yalianzia siku ile baada ya kumaliza kazi yangu. Aliponipa pesa tu, hapo ndipo aliponihitaji kimapenzi. Kosa langu liko wapi? Ningewezaje kumkataa? Alinishawishi na vitu vingi sana, lakini tofauti na hivyo nilijaribu kumkubalia ili tu asijue mahusiano yangu mimi na wewe.
Sitaki kusikia.
Sima!
Unanitia hasira. Mama, mama, mama kuna tembea na mtoto. Mama, hivi kuja kama uli sana mwanao. Mama, kwani unatudhalilisha? Mama, kwani unatuaibisha mama?
Sima, sikia, katika haya maisha hakuna kitu kizuri kama kuelewa hisia za mwenzio, na haswa mtu akikupenda kweli. Datu, laiti kama ungekubali ombi langu, narudia tena, asingetokea. Kwa sababu yako leo aibu hii nimeipata mimi. Sima hawezi kuelewa, mama hawezi kuelewa pia, lakini 100% wewe unaelewa kila kitu. Datu, wewe unajua kila kitu, wewe unajua. Datu, wewe unajua kama wewe ndo chanzo cha yote. Datu, wewe unajua kama mimi nilikuwa nakupenda, unajua. Datu, wewe ungenikubali.
Inatosha Nanga.
Sio, inatosha.
Inatosha.
Nanga, naomba uondoke.
Ondoka kwetu.
Nanga, naomba uondoke. Ondoka Nanga, ondoka, ondoka. Naomba uende. Nanga, ondoka.
Datu, asante.
Toka kwetu Nanga.
Naomba uende Nanga. Naomba uende.
Toka kwetu. Toka kwetu.
Datu, baada ya kunizalisha haitoshi.
Toka kwetu.
Naomba uende. Nenda Nanga. Inatosha ulivyotufanyia.
Asante sana.
Nenda.
Datu, asante. Nenda. Asante sana.
Mama, kwa nini umeamua kutudhalilisha? Mama, kwa nini umeamua kutudhalilisha sisi mama? Mama. Mama, kwa nini umetudhalilisha? Teka wapi sisi sura zetu mama? Mama, kwa nini tumekosea wapi? Mama. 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 Mama, sina sehemu ya kuweka sura yangu mimi mama. Mama.